Nguvu yangu, uwezo wangu, hatua yangu inamtegemea Mungu peke yake.
Au mlipa kodi wetu ambao ana comply kwa kiasi kikubwa, na mara kadhaa tumeshawahi kumpa zawadi na certificate.
Kwa upande wa NSSF amekuwa ni mwajiri ambaye anawasilisha michango kwa wakati.
Kwa niaba ya benki ya NBC tunampongeza sana Mgendi.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kwa niaba ya uongozi wa CRDB tutaendelea kuwa pamoja na wewe kwenye huduma zote.
Mpaka anadhubutu. Unajua sio rahisi mfanyabiashara kumwalika mtu wa TRA. Kwa hiyo tunampongeza na kwamba hata sisi tukitaka kujifunza habari za biashara tunaweza tukamwona.
Sababu biashara inatambulika hata kwenye Biblia. Ukisoma ile Mathayo 23 kuanzia 15 18 inazungumzia yule aliyopewa biashara talanta 5, 2 mpaka 1. Yule wa 5 alileta 10, wa 2 alileta 4. Wa 1 yule ni wa hasara, tunamuita alifukia talanta chini. Lakini wewe talanta yako ikitoka 50 iwe 100, 200 na zaidi.
Sasa wewe unakuja ukuta una mtaji wa shilingi 100,000, unaenda kula chakula cha shilingi 10,000. Utakaa upate pesa kweli wewe? Kwa hiyo kuna saa ambapo kuna mtani wangu hapa, ukipata makande kwanza ukiwa unayakula basi unasema kwanza ni matamu sana, kumbe ni pesa hakuna.
Mungu ambaye amenisaidia wazi na wewe unaona, na mimi nachukua nafasi kumshukuru yeye kwa wazi pia. Wakati nimemaliza chuo 2018 nikapata kazi Kigoma. Nakumbuka simu yake moja akaniambia, nimekuwa nikifanya kazi karibia mwaka wa 20 sasa, na kushauri kajaribu kuanza kufanya biashara. Kweli wakati tunaanza biashara tulikuwa tunaambiwa TRA ni adui ya biashara. GPSA, naomba nisirudie, lakini historia ilikuwa ni ngumu kidogo. Revival FM, Mr. Mwinuka, Mungu akubariki. FM Manyara, na Mungu awabariki. Na ndugu zangu wote nawashukuru. Na kufikia hatua hii ni mawazo yenu nyie kwamba ni nini mnataka.
Lakini kaka yake ndio aliyemshauri. Yeye amefanya kazi zaidi ya miaka 20 haoni mafanikio, na ndivyo ilivyo kwetu sisi watumishi wa umma. Nashukuru sana, kupongeze tena Bwana Mgendi, hongera sana, lakini nikupongeze kaka mkubwa pale, hongera sana, na nyinyi wenzetu wote mlioshiriki hafla hii.
Yalikuja kunipa imani ya kukuamini.
Asante sana studio. Afisa biashara huyo sasa anakwenda kwa ajili ya kukata utepe huo.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, baada ya kufungua jengo hili kwa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunabariki sasa bidhaa hizi, na tangu sasa tunatangaza kwa utatu wako mtakatifu, biashara hii imezinduliwa katika jina takatifu kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen.
Ndio utambulisho.
Kwa niaba ya familia kipekee, kwa moyo mkunjufu, ninaomba niwashukuruni sana na niwatakie baraka za Mwenyezi Mungu wakati mkiondoka mahali hapa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana na karibuni sana katika biashara yetu, kwa sababu nyinyi ni wadau wa muhimu sana.
Karibu MGENDI Supermarket for the better service and extra care.